Mimi sitokaki hapa bila mtoto, kama sina mtoto siwezi enda sehemu. Na cha pili, hivi wote wanaumwa hapa, wote ni wagonjwa. Hivi kama wanakunywa ni dawa niliomba kwa huyo dada mwenye kuwa hapo, ndio nilimuomba para, ndio wako anakunywa kunywa hapo hivyo. Ndio hivyo. Mimi ninachoomba wanisaidie nitunzishe watoto chakula, hivyo tunakula kwa shida. Wanisaidie kama wapo, wanisaidie tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, habari za jioni watazamaji wa Sadi TV. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Tupo kwenye kijiji cha J3, tunapita mtaa kwa mtaa. Kipindi changu cha mtaa kwa mtaa tumesema kwamba tuweze kutembelea wagonjwa ambao hawajiwezi ili kuweza kuzungumza nao, kujua changamoto gani ambazo huwa wanazipata kuhusu watoto, labda magonjwa na vinginevyo, labda chakula. Kwa hiyo kulingana na hivyo tumesema kwamba tuweze kusogeza maiki zetu ili kuweza kujua wengine wanaendeleaje. Bana, tuongozane. Mama, habari za jioni.
Nzuri, hivyo hivyo tu.
Unaitwa nani kwanza?
Rehema Lubunga.
Rehema Lubunga. Una watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Na mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Josephine.
Josephine. Josephine ndio huyo ambaye yupo hapo au yupo ndani?
Yule fie.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mshinyaka.
Wewe ni Mshinyaka. Unapatikana wapi?
Hapa hivi.
Hapa J3.
J3 6 kwa 2.
Na nitaka kwanza niweze kujua nani kuhusiana na maisha yako ya ndoa, labda uliweza kuolewa kipindi gani na mume wako yuko wapi?
Mume wangu mimi alibaki Kongo. Mimi nilikuja huku mwaka 2023 na akabaki huku na kuongea tu kwa kitu naongea. Ndio kisi niko hapa hivi na watoto.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata kupigia simu labda kujua hali ya watoto kwage anapiga.
Apigaki wala hata kuuliza.
Sawa. Labda nisikuingilie sana, lakini nitaka kuweza kujua kwa sababu maana kujua kwetu ndo walio wengi kujua tatizo gani ambao huwa linakusumbua. Baada ya kuwa umeolewa na yeye ambaye ni kaka yetu, labda shangazi yetu, labda mjomba yetu, uliweza kukaa naye miaka mingapi?
Nilikaa naye na miaka 7.
Miaka 7. Na hayo matatizo ya macho yalikuanzia ukiwa na miaka mingapi?
Ilianzia toka utoto.
Toka utoto.
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuoa ukiwa ni mdhaifu hivyo hivyo. Na baada ya kuwa labda umepata hayo matatizo kwa hiyo miaka 5, kipi ambacho kilikuwa ni sababu, kama jinsi unavyoulizaga familia, mama, baba anakuambiaga kitu ambacho labda kilikusumbua ilikuwa ni kitu gani?
Ni macho tu yalianza tu kuuma, ndio alisemaga. Ilianzaga tu kuumauma tu kuumauma tu na kutotoa tu machozi.
Na hadi sasa hivi labda huwa unatumia dawa gani ambazo huwa zinakusaidia?
Sina dawa yoyote ambayo natumiaga.
Kwa hiyo ina maana kwamba macho hayaoni tena hata kidogo.
Hayaonagi tena.
I say. Jamani, kama unavyoona shangazi yetu bana anaumwa. Alianza kuumwa akiwa na miaka 5 hadi sasa hivi ana watoto 4 na anaishi nao kwa tabu sana. Na changamoto gani labda ambao huwa unaipata kwa matatizo ambayo huwa yanakukuta, labda upo mbali na ukiwa hauna mtu yeyote wa kukuleta nyumbani, changamoto gani ambayo huwa unaipata zaidi sana?
Mimi sitokaki hapa bila mtoto, kama sina mtoto siwezi enda sehemu. Na cha pili, hivi wote wanaumwa hapa, wote ni wagonjwa. Hivi kama wanakunywa ni dawa niliomba kwa huyo dada mwenye kuwa hapo, ndio nilimuomba para, ndio wako anakunywa kunywa hapo hivyo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ina maana watoto wote wanaumwa?
Wote wanne.
Na ukiwa labda unatamani kwenda sehemu, labda kwenda kumuona ndugu, huwa unaenda na mtoto mmoja?
Naendaga na mtoto mmoja. Kama wameenda shuleni siendi.
Ya ndo nitaka niweze kuuliza, labda wakiwa wapo shuleni unaendaje sasa?
Siendaki.
Uende. Sasa labda ukiwa upo ndani humo, ukitaka uende labda chooni unafanyaje sasa?
Kama nipo ndani kwenda chooni naendaga, kama ni nafasi ambapo nimeshazoea naweza kwenda chooni narudia naikaa.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukishazoea mazingira unaweza kutembea hapa kutoka hapa na kwenda chooni.
Eh.
Na watoto wote wanaumwa, labda kitu gani ambacho kinawasumbua?
Ni mwili moto tu na kichwa kuuma na kikohozi.
Kwa hiyo unawaambia nini labda ambao wanakutazama hapa pa Sadi TV, labda wakusaidie msaada wowote, labda wa chochote kile ambacho labda wapo nacho waweze kukusaidia, maana mimi nakosa hichi, nakosa hichi, nikipata hichi labda kinaweza kikanisaidia kidogo ya siku kadhaa.
Mimi ninachoomba wanisaidie nitunzishe watoto chakula hivyo tunakula kwa shida. Wanisaidie kama wapo, wanisaidie tu.
Na kwa chakula gani labda ambao huwa unatumia labda na chakula ambacho labda hutumiagi?
Mimi nakulaga tu ni maharage, napokea tu kudepo tu. Tukishapokea hiyo maharage ikimalizika tunaanza kula nani? Mamboga boga hapo nani mavishusha vya mai na chumvi tunakula hivyo hivyo. Tunalala.
Na sasa labda familia upande wa mume wako au kwagi labda wanakutumia hata mahitaji labda kwa humo kambini jinsi mnavyoishi nao?
Wala na humu kambini hamna hata umoja ndugu yangu wa na mume wangu. Wote wamebaki huko Kongo.
Pole sana. Basi sawa, mimi kama Sadi TV, mtu wa Sadi TV, mimi ndo dogo. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Lobonga.
Lobonga nani?
Atembo.
Atembo. Hivi una miaka mingapi?
11.
11. Unasoma darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Na dada mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Riziki.
Ya, anaumwa bana. Yaani kama unavyomuona macho yenyewe yameshageuka mekundu kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba homa inamsumbua. Dada mambo? Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Josephina Tembo.
Nani?
Josephina Tembo.
Josephina. Una miaka mingapi?
12.
12. Sasa mbona huyu ana miaka 11 na huyu ana miaka 12? Ya, kwa hiyo huyu hapo ndo mkubwa na huyu ndo anafuatia.
Huyu anataka funga 13.
Yeah.
Ambaye ameongea hapo wa mwisho. Anataka ingia 13.
13. Sawa sawa. Hivi labda kwa hapa nyumbani huwa unajishughulisha na kazi gani wewe kama wa kiume? Unafanyaga kazi gani?
Kuchota maji. Kuchota maji. Basi.
Basi labda kufyagia ufyagiaje? Saidia dada.
Na kufagia.
Dada wewe sasa wewe huwa unafanya kazi gani hapa nyumbani? Ikifika asubuhi unafanya kazi gani?
Naosha masahani, nafagia, napika, tunakula, naosha vyombo.
Na mama akiwa yupo labda wewe ukiwa upo hapa nyumbani, labda huwa unajisikiaje mama akiwa yupo mbali?
Sisikiage vizuri.
Unajisikiaje vizuri? Sawa sawa. Yani hii hapa ndo familia yake, ila mwingine yupo ndani anasema kwamba huyo ambaye yupo ndani anaumwa. Sawa, asante sana mama, lakini pole sana kwa hilo.
Sawa.
Sawa sawa. Basi mimi kama mtu wa Sadi TV nimesema bana, sitokuja mikono mitupu. Naomba muweze kunipokelea kwa kile ambacho nitakuja nacho, hichi kidogo muweze kukipokea. Jamani, hii hapa ni zawadi tumepeleka vitambaa kwenye mashine ili waweze kushonewa nguo. Hii hapa kuna nguo ya kike cha chini na cha juu na ya kiume cha juu. Kwa hiyo naomba uweze kutupokelea hicho mama.
Asante, tumeshukuru.
Labda uweze kuongea na wale ambao labda wanaweza kukusaidia. Labda kwa mimi hapo nimeishia hapo, lakini nitakuja tena nikipata nafasi, labda nikipata chochote kile nitakuja. Lakini uweze kuongea sasa na wale ambao wanakutazama hapa Sadi TV, labda waweze kusaidia kwa chochote kile.
Niongee nao?
Ongea tu hapa hapa watakusikia.
Nimeshukuru kwa kunifikia. Matatizo yangu ndo hayo, ni matatizo ya macho. Niko na watoto 4. Ninawakumalisha kwa shida. Hivi wote wanaumwa. Sijui niende wapi ambapo nitapata dawa. Hospitali za huku ukienda kwa hospitali unaenda asubuhi kukia saa 12 na tena utapata matibabu. Kukula ni shida, kuvaa ni shida, hiyo kupata kiatu shida. Kama Mungu amewasaidia ninaweza nikashukuru sana kwa kunisaidia na Mungu awabariki.
Asante sana. Na labda swali la mwisho, kipindi ambacho labda ulikuja huku kambini, labda kulitokea vurugu kati ya wewe na mume wako?
Hapana. Yeye alikataa hata kuja huku.
Alikataaga hata kuja huku. Sasa kwa nini asikutumie mahitaji labda kwa mtu yoyote au anakufikishia?
Hamna, alikataa tu.
Tangu utoke kule hadi kufika hapa, hivi una miaka mingapi upo hapa?
Hivi nishakuwa na miaka 3.
Miaka 3. Na kwenye hiyo miaka 3 hao hata simu yake hujawahi kuiona?
Hamna.
Aisee. Jamani, tusitenge familia kisa matatizo madogo madogo. Haya ni matatizo, hujui na wewe utakuwaje, unaona? Ikiwa kwamba labda wewe bado ni mzima, unatakiwa umsaidie mtu mwingine kwa kile ambacho utakachokipata kiweze kuwasaidia. Basi dogo, mimi nikuombe huo unampeleka mama pale anapotaka, si ndio hivyo?
Yes.
Ya, na usio unakataa mama akikwambia hichi unakataa. Unajua wewe ndo wa kiume, japo bado ni mdogo, lakini wewe unakubali chochote kile ambacho mzazi anakuambia, sawa?
Yes.
Basi naomba uweze kusema mama, mimi nakupenda.
Mama, mimi nakupenda.
Ya, asante sana. Na wewe dada?
Mama, mimi nakupenda.
Asante sana. Na sisi tunakupenda pia mama.
Tumeshukuru.
Haya. Sawa sawa. Basi wewe kijana una ndoto, yani una kipaji gani?
Mimi sijui hata kipaji changu.
Haujajua kipaji chako?
Yes.
Hauchezagi mpira?
Chezaga.
Unachezaga. Hivi labda una ndoto ya kuwa kama nani?
Mimi ndoto kuwa mganga.
Mganga. Kwa hiyo hata jinsi unavyosoma unasema kwamba mimi bana nataka nisome ili nije kuwa mganga, si ndio hivyo?
Yes.
Kwa hiyo kwa mtu yote labda anakupa nafasi bana, mimi nataka nikusomeshe ili uweze kuja kuwa mganga, utasoma?
Nitasoma.
Basi uachane na michezo na uambatane na shule, si ndio hivyo?
Yes.
Asante sana. Dada, na wewe unataka kuwa kama nani?
Mganga.
Na wewe unataka kuwa mganga?
Eh.
I say, kwa hiyo wenyewe wote mna ndoto moja.
Ndio.
Na huwa una kipaji gani labda ambacho uko nacho?
Sijajua kipaji changu.
Hujajua kipaji chako?
Ndio.
I say. Ina maana kwamba wote hawajajua vipaji vyao, maana bado ni wadogo. Hivi unashiriki kwenye kanisa gani?
SP.
SP. Na wewe?
SP.
SP. Na mnaenda kila Jumapili?
Yes.
Asante sana. Na muo mnashiriki sana kwenye kanisa na kuomba sana Mungu, si ndio hivyo?
Yes.
Na kumwombea sana mama yetu ili aweze kuwa mzima muda wote na saa yoyote, sawa?
Yes.
Asante sana. Bana, wadogo zangu wamesema kwamba wenyewe wanatamani kuwa madokta. Maana kila mtu ana ndoto yake, anatamani kuwa hivi, anatamani kuwa hivi. Basi kwa yoyote ule ambaye ana msaada wake jamani, maana Mungu ndo huwa anamlipa mtu. Utakavotoa msaada wako, basi huo msaada ukifika sehemu watakavyopokea, basi watakuombea dua njema, kwa sababu pale palipotoka hicho panaongezeka na kingine. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza vingi sana kuhusiana na swala kama hili. Napita mtaa kwa mtaa kwa kuangalia wagonjwa ambao wana matatizo tofauti tofauti. Basi ukiwa na moyo wa huruma, basi toa msaada wako kwenye namba hii hapa 0747 87 99 97. Msaada wako utafika sehemu husika kabisa. Bana, tena kwa ufasaha kabisa ni kama unavyoona interview zetu sio kama wengine wanavyofanya. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.